Na hii ni exclusive interview, tupo na Juma Duni Haji, mmoja ya wanasiasa wakongwe sana. Tumemwona muda mrefu tangu mfumo wa vyama vingi pia uanze, na ameweza kushika nyadhifa mbalimbali serikalini, lakini kwenye vyama hivi vya siasa. Mheshimiwa Juma Duni Haji, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Hali yako?
Si jambo, alhamdulillah.
By the way, tumefurahi pia kukuona na naamini leo tutajifunza vitu vingi pia kupitia kwako.
Sahi.
Muda mrefu pia hatuja kusikia. Natamani kujua unaionaje au unaizungumziaje hali ya kisiasa kwa sasa hivi? Wewe umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu. Kuna kipindi ambacho mlikuwa mnafanya siasa kipindi upo Kafu huko, na sasa hivi pia umehama huko ndani ya ACT Wazalendo. Natamani kujua sasa hivi hali ya kisiasa ikoje kwa upande wenu nyinyi wapinzani?
Hali ya siasa kwa upande wetu upinzani kwa kiasi fulani imebanwa sana, na imebanwa sana kutokana na miaka 5 ya mzee Magufuli alokuwa amezuia mambo yote ya harakati za kisiasa zisifanyike. Kwa hivyo miaka 5 ilikuwa ni kimya zaidi kuliko hata kwenda majukwaani. Yeye alitaka kwamba majukwaa ayamiliki yeye tu.
Na haliweza kuamiliki.
Alimiliki kwa sababu yeye ndiye mwenye instrument of power, akitumia dola. Sasa kinachosikitisha mimi kusema kwa hali ya siasa, hali ya siasa imevurugwa. Na imevurugwa baada ya kwamba ilijengeka tangu 92, ikawa tumefika mahali pazuri kwamba demokrasia inaimarika. Tangu tuna viti vichache kwenye bunge tukaendelea mpaka tukafika sasa tuna viti mpaka 70, which means ilikuwa inasimama pamoja na matatizo yote ya viongozi waliopita. Lakini walipokuja ukataka kurudi kwenye chama kimoja, huwezi kusema tena hali ya kisiasa ya wapinzani iko vizuri. Maana mwenzetu yule marehemu alikuwa dhamiri yake ni kwamba arudi chama kimoja. Sasa kwa hivyo alikuwa kazuia, anavunja katiba bila kujali, amevunja sheria ya uchaguzi bila kujali, amevunja sheria ya vyama vingi bila kujali. Sasa ikawa wapinzani wafanye nini? Pamoja na hayo tulikuwa tunajitahidi pale tunapopata nafasi tunafanya. Lakini kwa kweli kinachosikitisha ni kuacha watu kufata sheria, viongozi wa kitaifa wakaacha kufuata sheria walizotunga wao wenyewe. Kwa hivyo ukiniuliza mimi hali ya kisiasa ikoje, nasikitika sana. Sheria zinatungwa na CCM, zinapelekwa bungeni na CCM, zinapitishwa na CCM, halafu sheria hizo wenyewe hawazifuati. Hicho kinasikitisha. Kwa hivyo hali ya kisiasa kwa maana hiyo si nzuri, ingawa sasa baada ya kuja huyu mama alionekana mapema kwamba mambo yanaanza kuelekea kurudisha siasa Samia, kurudisha siasa kwa mujibu wa masharia zilivyo.
Samia sasa. Samia tu. Yes.
Lakini sasa mpaka leo hajaruhusu hata mikutano ya hadhara. Anasema ataonana na vyama vya siasa, hajaonana navyo. Alafu tunaona viongozi wa upinzani bado wanakamatwa kwa visingizio vilivyokuwa havielekei. Kwamba mimi kama Juma Duni, mimi nasema dola ndo magaidi, sio wanapinzani. Kwa sababu definition ya gaidi ni mtu anayetumia nguvu kwa kutisha, kwa silaha, kutaka kulazimisha watu wafanye anavyotaka yeye. Na definition hiyo sisemi mimi. Tuko katika kikao kimoja cha Baraza la Mapinduzi, akaja kamishna wa polisi anaitwa Hamdani na maofisa wake wote, akataka kutuonyesha jinsi magaidi wanavyofanya kazi na wanavyoendelea na ugaidi.
Ndio.
Akatueleza, tukamuuliza maana ugaidi akaeleza ugaidi maana yake ni watu kutumia nguvu kulazimisha watu kufanya jambo lilokuwa hawalitaki.
Ndio.
Sasa mtu, serikali ndio inaua, serikali ndio inatia ndani, serikali ndio ina watu wasiojulikana, serikali ndio inaosingizia kesi zilizokuwa hazina msingi. Halafu binadamu aliokuwa mtu wa kawaida kusema kwamba hilo silitaki, hilo silipendi, hili kinyume na sharia, anakuwa gaidi. Sasa tunatunga sharia kudhibiti upinzani na kuwapa majina ya ajabu. Miaka 10 iliyopita, miaka 15 iliyopita tulikuwa tukifanya siasa. Neno ugaidi lilikuwa dhaifu sana. Neno kuhujumu uchumi lilitumiwa na Mwalimu Nyerere wakati huo alipokuwa chama kimoja. Sasa limekuwa ndo silaha ya dola.
Kuwadhibiti wapinzani. Kwa hivyo inasikitisha kwamba sheria hazifuatwi
Kwa ni kweli kwamba sasa hivi mmedhibitiwa nyinyi wapinzani, yaani hamwezi kufurukuta.
na hatuwezi kufurukuta kwa sababu sheria zinavunjwa na waliozitunga.
Lakini Babu Duni, hebu tuzungumzie kwenye mikutano ya hadhara. Nakumbuka ulikuwepo CUF wewe na mlishawahi kuwa chama kikuu cha upinzani. Nakumbuka mliwahi kuzuiliwa nyinyi kuto kufanya mikutano ya hadhara kipindi cha Benjamin William Mkapa, lakini kipindi kile mliweza kufurukuta na jinsi ambavyo mlivyoweza kufanya wenyewe, rais aliweza kuiruhusu mikutano ya hadhara.
Nasemaje?
Sasa na
Wakati umebadilika, vijana wamebadilika, na pengine hiyo nitakao kueleza baadaye ni kwamba vijana kwa nini wamebadilika. Sisi tulipoambiwa kwamba mikutano ya hadhara hairuhusiwi na William Mkapa, mimi ndo nilikuwa naibu katibu mkuu chama cha CUF, na mimi ndo nilo initiate hayo maandamano pamoja na mwenzangu mzee Machano Hamisi ambaye sasa ni mtu mzima ameshastaafu.
Ndio.
Tukasema tutafanya maandamano kwa sababu sheria inaturuhusu. Hatukufanya maandamano kwa sababu tunapinga tu serikali. Sheria inaturuhusu, na tulifanya maandamano yale kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu, umefahamu?
Ndio.
Na tuliandamana kwa amani na vitambaa tukafunga, lakini kwa sababu dola ilikuwa haina nia njema ikataka kutudhibiti, lakini ukatokea mauaji ya 2001 ikawa ni aibu kwa dola. Katika kutaka kujiosha Rais Mkapa ndo mwisho akaja akabadilisha akasema wache watu wafanye mikutano ya hadhara. Na vitu hivi ndugu yangu ni tabia tu ya fujo tuliokuwa tumejilelea kwa miaka mingi, havipunguzi ndero wala sikio serikali. Tuye tutapiga makelele yetu mchana, tutapigiwa mashangwe, jioni tunarudi, serikali inaendelea. Juzi nilikuwa mahali nikaeleza hivyo hivyo kwamba tatizo moja la serikali wanalopata tabu, badala ya kuwanyang'anya wapinzani hoja, wanatujengea hoja. Umefahamu? Nikatoa mfano Kenyatta alipokuwa anaapishwa uchaguzi gani ule, sijui sikumbuki tarehe, Odinga akakusanya watu wasiopungua milioni 1 akawaleta uwanjani pale, akataka kuapishwa, si akataka kuapishwa, akaapishwa kwamba na yeye rais, wakati Kenyatta ashaapishwa.
Akaapishwa.
Nilipokuwa wakati ule nasema hali ile ingekuwa kwetu ingekuwa nimeseka. Lakini badala yake kafanya nini Kenyatta? Alimuita kamishna wa polisi akamwambia, sikiliza, kawalinde wale, asiguswe mtu pale, wafanye shughuli yao mpaka wamalize, na uwalinde wamwagike kwenda majumbani kwao bila kuguswa mtu. Wamefanya, wameondoka. Jioni Kenyatta anakunywa mvinyo wake Ikulu Buheri, hakukuwa na tatizo, hakukutoa hasara yote. Sasa unaposema mtajitambua, ndio maafa yanapotokea. Kwa hivyo moja katika udhaifu uliowepo wa siasa za sasa za CCM ni kwamba wanatupa hoja zilizokuwa hazihitaji kuwa hoja.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi